Ni kivumbi cha ligi kuu ya NBC kati ya Young Africans dhidi ya Geita Gold kutokea kule Geita, na Mpenja TV tukiwa mashuhuda wa kwanza tumefika hapa kwenye uwanja wa Uhuru kwa ajili ya kushuhudia mazoezi yao ya Geita Gold kabla ya kwenda kuvaana na klabu ya Young Africans siku ya Jumapili ya tarehe 12. Wale kule Geita Gold ukiwaona tu unajua kazi iko. Mimi naitwa Latifa Nafi, niko hapa na Albert Mringo na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo kutokea Uhuru na tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa Silent Ocean, Simba wa Bahari. Wanasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai pamoja na Uturuki, bila kusahau K4S Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi hapa nchini Tanzania. Lakini nataka nikwambie mchezo wa awali kwenye duru la kwanza, Geita Gold akiwa nyumbani kwenye uwanja wa CCM Kirumba pale Mwanza, Young Africans alipata ushindi wa goli 1-0, goli la penalty ambalo lilifungwa na Bernard Morrison ambaye pengine kwenye mchezo huu atakosa kutokana na majeraha ambayo yanamkabili. Itakuwaje kwenye duru la pili ambapo watacheza hapa kwenye jiji hili la Dar es Salaam watakapotumia uwanja ule wa Chamazi Complex kule, uwanja wa Azam Complex kule Chamazi. Kila mtu anasubiri kuona. Ni duru la pili la NBC Premier League na nikukaribisha kutazama mazoezi ya klabu ya Geita Gold kutokea hapa Uhuru. Tayari wameshawasili Dar es Salaam na haya ni mazoezi yao ya kwanza. Mimi nilikuwa napata nafasi ya kuzungumza na meneja, akaniambia bana, tutafanya mazoezi yetu, na unamuona pale kocha mkuu wa klabu ya Geita Gold Fredi Felix Minziro Baba Isaya akiendelea kuwapa darasa wachezaji wake kwamba mnabidi mfanye hivi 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 ili wananchi wasiweze kutoka pale kwenye uwanja wa Chamazi. Lakini ukiangalia hivi kwenye usawa wa Baba Isaya pale Fredi Felix Minziro unamuona yule ni Kelvin Yondan, kitasa kabisa ambaye aliwahi kupita kwenye klabu ya Young Africans, amesimama pale. Namuona pia Elias Maguri yupo kwenye kikosi hiki, namuona pia Sebu Sebu goalkeeper huyu wa klabu ya Geita Gold Mine kutokea kule Geita. Huyo ambaye amevaa jezi nambari 23 ameshika kiuno, huyu ni Geoffrey Manyasi bila shaka. Namuona pia Lyanga yuko humo hapo, Baba Felix, Baba Isaya akiwa anatoa maelekezo kwa ajili ya kuweza kuanza mazoezi, wakiwa hawako katika nafasi nzuri sana wala nafasi mbaya sana. Geita Gold wanadhani watakuwa na mchezo mzuri kwa ajili ya kuweza kupata alama tatu kwenye mchezo huo dhidi ya Young Africans. Na Young Africans nayo ikumbuke wanahesabu michezo tu baadhi ya wao ya kupata alama tatu ili wajitangazia ubingwa kwa msimu wa 2022 msimu wa 2023. Naam, taratibu sasa mazoezi yao ya kunyoosha viungo yanaendelea hapo. Moja ya timu ambayo imetoa wachezaji wake nyota kwenye dirisha dogo hili la usajili ni timu hii ya Geita Gold, ikiwemo George Mpole ambaye ametimkia kule Lupopo, lakini pia Saido Ntibazonkiza ambaye hivi sasa anacheza kwenye klabu ya Simba Sports Club, bila kusahau Kevin Nasho Naftali ambaye pia alikuwa ni mmoja ya nyota kwenye kikosi hiki, naye pia ameweza kutimkia kwenye klabu ile ya Singida Big Stars. Juma Mahadhi pia alikuwa ni nyota kwenye klabu hii ya Geita Gold Mine, naye pia ameweza kutimka, ametimkia kwenye kikosi kile cha Wagosi wa Kaya Coastal Union. Unaweza kaona namna ambavyo ilikuwa inawategemea, lakini pia hata kwenye namna ya upatikanaji wa matokeo kabla ya hao ni tofauti na ambavyo wameondoka. Moja ya nyota ambao walisaidia mchango mkubwa kwenye kupata matokeo kwenye duru la kwanza ni Saido Ntibazonkiza ambaye alikuwa na wastani mzuri wa magoli pamoja na pasi zile za kusababisha magoli. Eras Maguli ni moja ya nyota kutoka Tanzania ambao walitimka kwenda kucheza kwenye ligi ile ya Zambia, lakini mambo hayajakwenda vizuri. Hivi sasa yuko kwa wachimba madini hawa wa Geita Gold. Naam. Baba Isa naye hajapoa, napiga pasi mbili tatu. Hawa ndio Geita Gold kutokea Geita. Mimi nikwambie pia kuhusiana na Njoo Kariakoo 2020 wanauza viatu vya aina zote pamoja na nguo za kiume, lakini pia bila kuwasahau My Labs, hawa wanapima vifaa, wanapima madini, wanapatikana pale Mbeya. Nenda ukapime madini yako ujue uzito sahihi. Mbele hapo namuona Lyanga, namuona Arakazi, Elias Maguli, namuona Namuona pia kocha Pasha Pasha hapa. Huyo, haya ni mazoezi mepesi mepesi kwa wachezaji hawa wa Geita Gold. Namuona pale mbele golikipa huyo Arakazi, Kelvin Yondan, Geoffrey Manyasi, Elias Maguli. Namuona pale Sebu Sebu wako hapo, Lyanga pia akiwa kwenye kikosi hiki. Namuona pia George Wawa ni miongoni mwa nyota ambao wanakiunda kikosi hiki cha Geita Gold. Palikuwa pia kuna gumzo kuhusiana na yule nyota wao kutokea Japan, Sekai. Nitamuuliza kocha vipi, mbona hamtumii, lakini hapa hayupo kwenye hii orodha ya wachezaji ambao wanafanya mazoezi. Bana Wamba hao wapo, watakwenda kucheza na klabu ya Young Africans siku ya Jumapili pale kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi, na haya ni mazoezi mepesi kutokea hapo kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Ni mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier League katika duru la kwanza, duru la pili la ligi kuu, mwishoni mwishoni kabisa hapa inakwenda kutafutwa alama tatu. Je, ni Young Africans ama ni Geita Gold ambao watakwenda kunufaika zaidi na matokeo hayo? Kumbuka kwenye mchezo wa kwanza Yanga ndio ambao waliibuka mbabe kwenye uwanja wa ugenini kwa goli la penalty la Bernard Morrison. Hivi sasa itakwenda kuwaje ikiwa Bernard Morrison pengine atakosekana kutokana na majeraha ambayo yanamkabili? Hivi ndivyo ambavyo Mpenja TV tumekuwa mashuhuda kutokea hapa uwanja wa Uhuru tukitazama mazoezi haya ya Geita Gold wakipasha pasha misuli. Nimalize na kukwambia habari za KFA Security, mabingwa wa ulinzi hawa nchini Tanzania, wanalinda ulinzi binafsi mashuleni, majumbani, ukitaka kusafirisha hata pesa, ukisema bana kama usalama mdogo hivyo usisite, wasiliana na KFA Security. Bila kusahau My Labs wanapima madini pale Mbeya. Nenda ukapime madini yako ujue uzito sahihi na thamani sahihi ya madini yako. Freddy Felix Minziro, Baba Isaya, kocha ambaye ameitoa Geita Gold katika ligi daraja la kwanza mpaka ligi kuu akiwa naye kwa mafanikio, na msimu uliopita alipeleka Geita Gold kwenye michuano ile ya shirikisho, wakacheza kule, lakini bahati haikuwa kwao, wakaweza kutolewa. Ni kocha ambaye anafanya kazi nzuri kweli kweli, moja ya makocha wazao kutoka Tanzania ambao wanafanya vizuri, Freddy Felix Minziro, wenyewe wanapenda kumuita Baba Isaya. Anabala. Naam, tayari tumekwisha kushuhudia mazoezi hayo ya Geita Gold moja kwa moja kutokea hapa kwenye uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, ambako watakuwa na mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Young Africans siku ya Jumapili, wao wakiwa wageni wakikaribishwa na wananchi kwa maana ya Young Africans. Tumeshuhudia namna ambavyo wamepasha pasha misuli hapa, lakini pia tumepata nafasi ya kuzungumza na kocha pamoja na baadhi ya wachezaji ambao wamezungumzia maandalizi yao. Mimi naitwa Latifa, mwenzangu ni Albert Mringo na yeye ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo, tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa Johnson Trader, wanauza vifaa bora vya ujenzi ikiwa ni pamoja na nondo, bati, mbao pamoja na tiles.